Will be transformed, will be turned into a new man. I pray that, Lord, let the spiritual operations and transactions be active in this service. I activate the power of the Spirit in this place, that, Lord, your people can sit down and come out with a testimony. I pray that Lord Jesus will not be attending services from today as usual, but will be coming into this very tent of miracles, that, Lord, we may experience mercy and experience supernatural and extraordinary workings. In the name of Jesus we pray. Amen. Amen. Can you give Jesus a celebration? Pea Yesu sadaka ya makofi unapochukua kiti chako. Sio mimi ninayeishi, Yesu ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, nasema Yesu ndani yangu. Sio mimi ninayeishi,
Ni Yesu ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, ni Yesu ndani yangu.
Sio mimi
ninayeishi, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, ni Yesu ndani yangu.
Sio mimi ninayeishi,
ni Yesu ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, ni Yesu ndani yangu.
We give God all the glory. Oh my God. Mimi si tena. Thank you so much for helping us to worship very well. Thank you so much all of you for being in the service. Nawakaribisha. Amen. Help me celebrate my father in absentia, Apostle Michael. Again, naitwa Pastor Revelation Timothy. I'm a son of this house and I am happy. My wife is here with us. Please celebrate. Help me celebrate her. Pastor, thank you so much. I have the men of God, others, please. My colleague pastors, thank you so much for sitting down to receive from the Lord. Hallelujah. Because what is celebrate. Thank you so much you also for coming this service na kukaa kutoka asubuhi. You come out of this service with a reward. In the name of Jesus, not be the same again after sitting in the presence of God. There's something done in your life. In the name of Jesus, you're coming out of this place that testimony. You not regret why you decided to be a member of the church. You never regret. Yeah, you always say, God, I'm one of that commissioning. I'm in that moving train. You always thank God that I'm one of those people. You not regret. The name of Jesus. God is here to sort you. God will sort me out. We are sharing in on how to connect into the miraculous. Say miraculous. In that time, we are worshiping God. In the evening, so not after. Wangapi watakuwa hapa kuanzia 5. Kuanzia 5 tu tukijenga the presence of God. It is good to worship God, friends. It is good. We don't come in some service because we are available. We create time for the and what that's what has made us. That's what has made us. That was has helped me. I think I have said the men of God. Sisi watu wa Mungu, wanabiashara wengine. Nasikia vile wanasema wamebarikiwa. Nasikia wakiongea about their history, their commitment to God. To be committed to God, it will want. Unaweza, you can be constant as you are committed to God. Lakini kuna wakati sema returns. Ya returns. Haitakuwa hivyo, haitajitolea iende hivyo. I went to a man of God, a son of God, being gifted by his father. And the man of God, this is a business person. Alikuwa anapenda ushuhuda for the last 5 years. Ameishi kukuja kwa ibada every Sunday, ako pale akiwa wa kwanza. Yaani the first person kuingia kwa hiyo kanisa for the last 5 years. Yeah. Na yes, hapo hata kwa worship team hapo is just a member in the church. Sasa anaingia anaketi kwa kona. Anaomba anakuja. So nasikia the man of God, the bishop recognize. Anasema time nasema niende ikiwa kwanza nifike mbele ya huyu mother afike. Ile tunaingia hivi nasikia anaongea na kanisa. Praise the Lord. Today, now come and tell us who you are. I think it was that time in the church after 20 years. Come tell us who you are. How God helped you. Mimi nimeona Mungu amekuwa committed. Nilikuwa kanisa nikiwa sonya. Kitu alisha usiku na kuanga fimbo usiku. Yaani nalisha watu wanakuwa fimbo. Hivyo sasa ndivyo alikuwa. Glory to God. But that time Hiyo sasa ilikuwa nimesikia akipeana ushuhuda, it was live. Kimuita akiwaambia ni nini umepata kutolea kwa Mungu. And brother sio anasema sasa today what to cut the long story short. The richest man in that church, the richest man. Mwenye ana positions in the town, in the same town, mwenye ambaye ako na maplot business mingi. But now alianzia akiwa nini? So commitment yake. Sasa kifanya hiyo kanisa ako hapa akiwa na Amen. Na hata ambapo wametajirika anasema that Sunday hiyo alikuwa alikuwa ndio kanisa yeye. Na bado saa hiyo alikuwa ana miguu. Saa hiyo amepaki gari kubwa hapo nje, hapo nje. Amen. Say your commitments. Ambia your friend your commitment. Don't be rewarded. Today unaona ni kama it is so, so much. Unaweza sikia kama ni mzigo. But in future you have a lot. You have manifest. I just tell Jesus how good he is. Not how good we are. Na tu yenya ubu imbere mwana itare mwi ase muno. Lakini rwa yetu ase ura. Lakini yetu ura urabu. Praise the Lord. Hiyo yetu tutakuweka kando. Mbere ura Murungu wa ili naona na ku. Sawa. Muntu ta worship mwathani ona akae. Lakini ukimwambia you are my Lord. Kwa na mai roho ndio talent. Yani naonanga haki na mingi. Hata ndio vingi wewe vite sawa. Tusome Bible. Tusome kazi ya leo. You are out connect you into the class. So in the evening unakuja, lazima worship team. Si lazima kuja boss, lazima pastor. All of us, let us come and love God. Let us come and show God love. Praise the Lord. Lazima ukuwe though we don't expect worship team to miss such. I expect them to postpone all their programs. By 1 hour, 1 hour. Kwa hivyo asubuhi tulikuwa tunaangalia on how connect in the class. Tukaona kwanza we need to have expectation. Number one, tunafaa kuwa na expectation. If you unaenda Mungu ukiwa na expecting something. Wetege Murungu ukiwa ambete tu, but expecting something. Him knowing that I'm going to him. Etege Murungu na ike Mungu wetite. Number two, tukasema you need to find his words and his sons. Tusoma Mark chapter 6 verse 5. Tuwekewe tusome. Mark chapter 6 verse 5. Thank you, Jesus. Hallelujah. Tutaenda haraka please. Si kama tutamanage kile Mungu anatusaidia. Inasema Mark 5 verse, sorry, verse 5. Inasema he could not do any miracle there except lay his hands on a few sick people and heal them. That is where we left. Tuanzie kutoka verse 4. Verse 3. Inasema, tuanzie verse 4. Jesus said unto them, only his hometown, among his relatives, and in his own house is a prophet without honor. He could not do any miracles there except lay his hands on a few sick people and heal them. And he was amazed at the lack of faith. Praise God. This is a story when Jesus went in his own town, in his own town. Kaenda village yao kuhubiri. Akafanya crusade. And I think this was one of the sijaona akienda kwa mingi. Niyo crusade alifanya. Alisema crusade kwa na sasa jana tu bomo da konju sua kuwa na ndagato erofu muthiatite au abo nyaba ina tusi. Praise the Lord. Maandiko inasema kwamba at that time watu hawakuwa muamini because they knew him. In other words, they never revered him as a man of God. They never perceived him as a man who can perform a miracle. They never valued him as a person who can sort out their cases. Maandiko inasema ya kwamba he laid his hands on a few. This there was a crowd. There was a crowd of the people who were sick, but only a few he managed to heal. So because he was a man of a few. Watatu, bali he was a man of God to those. Praise the Lord. Na maandiko inasema laid his hands on a few. Matthew chapter 10 verse 4. Matthew 10 4. Thank you, Jesus. If you not see a man of God as a man of God, forget a miracle. Sahau kabisa. Sahau kabisa. You will not see anything. Kwa sababu Mungu anaweza shuka yeye mwenyewe, lakini his protocols is God night in using his people. And there is no need, there is no reason ya Mungu hapa na akatuma mtu. God cannot contradict it like that. There is no way God can, hakuna vitu Mungu anakuanga nazo mbinguni. Utindo Mungu aliya mbinguni. You know the Holy Spirit does not stay in heaven. Jibu kweli. Mtakatifu mbinguni. Ile siku mtakatifu alishuka in the book of Acts of Apostles. Hajawahi rudi. Hajawahi, ako hapa tu. Anasema akuja tu to stay with us forever. Atachoka. Even the people miracles are not ziko hapa. Kwa hiyo hata Mungu akishuka, I don't know what you know, hata Mungu atakuperform atakutuma kwa mtu. Hata kama akitokea mtu. Mwingine atakutokea Mungu akiwa mtu.
Because that is protocols. You want to do it as a man. Because he uses his servants. Mungu ana leo right ya kukuja hapa. Mara moja tu alikuwa kwa social. But whatever alisema, unafikiria ni hiyo tu anafaa kuwa anafanya. We have earned a lot. Tumesikia mengi. Sasa for years, for how many years? For 10 years. Microphone mara moja. Wale wako siku na wale kwa bundu kuja kwa bundu leo. Jioni. Kwa jioni. Na mmoja gani akasema the woman was washing. Alikuwa na ile kusema kama ndo. Alikuwa anaimba ile ile. Kuna wimbo alikuwa anaimba hapo, nitakwambia kitu. Ngoja, acha download. Praise the Lord. Sasa ile alikuwa bundu atulia kidogo. Kutulia kidogo sauti ikatokea. Endeni mhubiri injili kila mahali. Mimi nilikuwa niko pande ya mlango nje. I was ushering outside. Nilikuwa na usher nje huko, sikuwa ndani. Nikatoka kuuliza, nilikuwa nafikiria ni watu wana na gari hapo hiyo maisha mapema. Wakitangaza, nikuuliza nani hao kitu ina kwa sauti hivyo. Nikaambia barabara, watu sauti iko ndani. Lord. So kulikuwa na mambo kama hayo. Lazima sauti ikaongezeka. Sasa mimi kuingia ndani, kapata watu wote wamelala chini. Sasa mimi nililala chini. Kwa sababu ile mtembeleo mimi nilikuwa na Asha. Nilikuwa na Asha, nilikuwa na mmoja yuko hapa alienda kasigi na yeye Asha mfulani sasa. Na hata tu watu waende sasa nikaanza kuuliza what is happening. Nikakaa kwa mlango mimi nikaona juu kila mtu chini, mimi acha amesimama. Kila mtu amesimama. Yaani moja hapa ndio. Matulai. Wala na mimi huko mlango nikapiga magoti. Na vile kwa madhani tu iwe. Mimi siko kwenda kila mmoja hiyo sauti aliongea na mwingine. Kila mtu alikuwa anafikiria yeye alisikia. Kwenda kufika naona test. Mbona mmoja akauliza ni nini ile nilisikia? Kuna sauti ilitokea ulisikia aje? Sasa story ikaendelea hapo, sasa nikasikia sio mimi nilisikia. Praise the Lord. Sasa hiyo ndio wakati pekee. Aliongea mwenyewe. Anaongea mwenyewe hapa. Hebu kumbuki. Other times he has used men. So in 10 years you can imagine. Sasa in the rest of life, 20 years. Umewahi sikia hiyo tena? Wengine ni 30, wengine 5. Mungu ama tena. In your life. It means ni mara moja peke yake. Other times anakutokea kwa ndoto, other times anatumia mtumishi wake. Kama uko na 30 years, aje mwenyewe akiwa mwenyewe. Ni lini mwenyewe? Ni lini? Uko na 30 years. Sasa ndio unataka kusikia neno ya madhabahu unangoja akutokee. The best way God can speak is using his servants. Mara mingi mimi naombaka sana nikiambia Mungu perform a God, but many times I fasted, I think hii mwezi some days before tuende hii crusade kwa hapa. So hapa I fasted for some days. I was praying God to help me. Praise the Lord. To help me at least. Anipandishe tu asifike kwangu. I was just desperate of God. And one night what God did hii tu mwezi I went and encounter. I've never told one of the pastors here. Nikapata tukiwa na yeye, nikapata encounter tu yeye. Sasa tukiwa in and one of the great men of God in the nation akakuja sasa. Tukiwa na huyo sasa akaniambia kuja sasa, hawa watu waombee hao watu. Kuchukua mic sasa watu waanzia kujazwa roho. Nikasikia nikajua sasa something God has done. The Lord never appeared himself. He appeared, he used a face of a man ambaye anaomba anajazwa roho. Sasa ndiye alinipatia mic niombe. Praise the name of the Lord. Mungu alikuwa nguvu ya kujitokeza mwenyewe. But God will to use a man. But if kama mtu anajua pia atatumia nani? If you want to know the one who has God. If you someone hakuna mwingine kwako in your case. You are saying you are offended God. Unaona amevaa suit. Ya theology. Offended because you think he's a pastor. Do you know how offended God? Mtu wegere suti mkono ki akapasa akaivua hasira tu. Offended na ndio pastor. Ndio pastor. Baba kwa sio sana. Amen. Mungu asaidie. If you experience encounter God in your life, you need to find the place of a man God. The place of in your life. The place of the one can use. You must have a place that God uses in your life. And that must be every time. Not one day. Kila wakati tu kuna shida na unataka kumkosa yake. Hata bibite. You need to have that connection. A solid connection. Solid connection. Praise the Lord. Hiyo tu huyo mtu anakuanga Mungu. But any other time, kuna kitu stop Mungu. Amen. You need to have a connection. Praise the Lord. Najua wengine hapa ukiwa na shida unaweza kusema message pata. Lakini kuna balance. Baadaye sema elewa. Mtu wa unaelewa bwana yuko kana. Yes. My friend. May God be with you. Biblia inasema God welcomes you, welcomes me. Welcome. Unakaribishanga na ama ndio unangojanga kukaribishwa. Utuweke Kiswahili tafadhali. Mashallah. Hallelujah.
May God miracle in your life. Unajua watu wa Samuel, hata wazee, they regarded Samuel like a person who is higher than them. Kama muona waka imagine siku moja anaingia in council of elders. Wazee, man of God, because they regarded him as a person of high rank. He was feared, they were king. Praise the Lord. Mtu yeyote atakayewapokea mimi atakuwa amenipokea. Mimi na yeyote, mimi na yeyote atakayepokea mimi atakuwa amepokea yeye. Na leo hiyo inasema ni tafadhali turudi kwa English. Ile ambayo nasoma. Anyone who welcomes you welcomes me. And anyone who welcomes me welcomes the one who sent me. That is the way to bring God in your life. Acha nikwambie, ni pole pole. You can bring God in your life very fast. And take God from your life very fast. Bina tuambie yule atakayepokea wewe yule atakupokea wewe. As a man of God. I see Amos as a man of God. Na Amos as a man of God. He receives the one who sent him. You believe God as sent of God? He is of God. He who receives them receives the one who sent them. You can be your life by only entertaining a man of God. Just entertaining a man. You are making God laugh. You make a man laugh. Let it take it raw. Bigger. You want to hallelujah. You can just make God to be happy with you and prefer you if you can make a man of God prefer you. Acha ni very raw. Ndio ambia. Anyone welcomes you, welcomes me. So wakati hapo wamia mwisho Mungu taki unataka na mbamwe wale wale mkana mama. Praise the Lord. He who welcomes I don't like it. You are also of God. I'm preaching on God. I'm preaching on how you should treat me. Pastor James. Praise the Lord. Or Mr. Mekendi. I'm preaching the word of God. Glory to God. Wewe una vile huko. He welcomes you in your office. Welcomes the one who mandated you to be in that office. He who welcomes you. Anasema wacha kwa Mungu. Wana hapa na alikuwa na challenge. Sasa niambia ameona dream. Ndio dream aliona. Kwa ilikuwa inafunza fulani ya commitment kwa Mungu. Na yule Mungu alitumia kuonyesha alipiki mtu wa madhabahu anajua. Alipiki mtu wa madhabahu aletea ndoto. Sasa hiyo ndio alimfunza kuwa committed. Praise the Lord. So what use man? Yesu alikuwa this is Jesus. No Yesu nasikia Yesu kwa ndani yangu. Ameokoka. Yes. Huyo Yesu. Yesu alikuwa anawaambia hivi. Yeye yule apokeaye unipokea. So you can unaweza pokea Mungu. You can receive your You can God in your family. Hallelujah. You can entertain God in your relationship. You can entertain God in your business. You can entertain Mungu kwa biashara yako na Mungu anataka biashara yako. But that's why man God in your business. Leo anatongoro. Na wewe ananyanya. But in your priest, if in your dealings is in God. I putting God in your business is putting God in your business. Hallelujah. Ati ka independent, ka independent. Ka independent. Na Mungu re no ka ba tu. Mungu no ke ao. Ni kwene Mungu kuiba ruja kia. Agwiro ka utumira Mungu. Yao. Ona kamtu ana tabira. Abia ma God. Akuru kwa kwa ai. Akurigane mtu. Wiki kia. Hallelujah. Tusome Biblia. Tusome Biblia. Kunyo kunyo ni Praise God. Just Second Kings. Chapter 4. No, I love you. Praise the Lord. And God open your eyes. Mtu wa maisha yake utakamile Abraham. My friend. Acha niongelesha hawa. Praise the Lord. Acha tusome Bible. Chapter 8. Mkoona na unaenda. Chapter verse 8 verse 8. Thank you Jesus. One day, Elisha went to Shunem, and what to do, a woman was there who had him to stay for a meal. Hallelujah. Ha, tuweke Kiswahili tuone kama sawa. Nasikia a fire is burning in me. Siku moja Elisha akaenda Shunem. Huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye uwezo. Mwitonga yani. Wale tajiri. Tuangalie screen. Tusome Bible sisi wote. It's life in the scriptures. Tuanzie pamoja, 1 2 3. Siku moja Elisha akaenda Shunemu. Huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye uwezo ambaye alimsisitiza Elisha aje kula chakula. Kwa hivyo kila mara alipokuja alipitia pale ili ale. Ibingia. Elisha, sorry. Elisha anapita hiyo siku. Ito ya na wewe na mtoto wewe akasisitiza. Akamsumia. Ito ya lazima kila siku. Sasa sio Elisha alimwambia, mama alisisitiza. No msukume.
Hallelujah. Kumbe kwa roho kinya hata wasukumira sadaka. Hatujaitishwa. Laino kwa yaikia wale haeni kwenda. Sasa huyu ndiye alisukumia mtumishi mkuu anaenda kwake. Atikuthineka. Atibu watu wako the need of the man of God. Now, ni wewe unafaa. By the way, it is a favor. Please, can I give 10,000 before? Will you allow me? Even if you not allow me, please. Amen. Kuna watu wanaenda kutoa. Man of God aliuliza, "Are you sure? You mean what you mean?" Akamwambia, "Mimi that's why I came with my life, sababu tumekuja. You mean what we are saying?" Lakini ni mantu tu are you sure? Please. Accept what I'm telling you. Amen. And my life was changed. Kuna wakati ambao unafika kwa yetu. You see, you nafasi. Kama say please. Mimi kama na nasikia apostle akiwaambia na kwenda menya. Unatumia wewe tu unajipeleka. Ana sasa you mean unajipeleka sasa wewe you care banga. I'm ready. Praise the Lord. I mean, Yesu ni ready to slay God. I'm ready to slay. But just accept it. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa alisisitiza. Kusisitiza. Katika ya mtume usisitiza. Elisha ukaya kwa ya yukia. Kama 72 6 ya wiki. Wewe ya itu ile marebo ro na this person is a person to miracle too. May God help you. May God help you. You could you ministry. Elisha okay, mama sikiza kula kwake akasema kumbe mtu wa kufanya naye shughuli ya kutuza Mungu. Elisha anambia, ah, tu pale kula na kiloga. Very good. Hata anakula kwa mother ya wa mtu. Anaitwa ana kimash. Ando akasema mama anamuuliza sasa ni nini? Ama na mfalme. Ndiye alisukuma out. Because I'm never must the moment ile wakati ambapo umeangalia mtumishi wa Mungu, unajua mtumishi wa Mungu, and I can, these are all standards yako lazima. But you don't need to request. You don't need to push it. You don't need to request. Yeah, 5 hours. Kiza. God, not just command yako to come life. Oh, ask for that. Omba, not all. That's what I enter. That's what happened to this woman. Alisukuma mtoto. Alisema naomba ya tarehe ya yana
Hiyo ambayo alikuwa mtoto. So alikuwa anasema,
pia ntatire man akamwambia mumewe,
Jesus. Shakara. Sorry, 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 thank you. Hallelujah. Mashaka palasa. Hallelujah.
Ndipo Elisha akasema, muite huyo mwanamke. Wala hata mpa kwa yale maana aikare bila kusi. Na and and mama wako. Yeye anataka bila mtoto. Hiyo mwanamke hapa. Kwa hiyo akamwita, naye akaja, akasimama mlangoni. Hallelujah. Angalia hapa. Sikiza, sikiza, sikiza. Nisaidie. This woman has this man of God so much, but she cannot enter into his house. With that power, enter the house of our man of God. She's not there. Hawezi ingia labalabanya na okre. Ile okre. Si kama sisi. Hata tesa ndaka na Yesu. Hapana. Huyo mwanamke anafanya hivyo. Mwangaye wa kibuti. Sasa this man inatuonyesha that she this man of God. Alikuja simama mlango twende. Mwanamke alikuwa anda. Elisha akamwambia, mwaka ujao na mwaka ujao wakati huu utabeba mwana mikononi mwako. Yule mama akapinga akasema, la hasha, bwana wangu, usimpotoshe mtumishi wako, ee mtu wa Mungu. Eito wakati wa kwa mahali wewe kama yo kimenyo ngo ya Mungu uni. Wakati wa nikana wewe you are man of God. Kumenya to omba watu wa harika. Name of the Lord. Ndaka kuna wewe as my holy man of God. We don't buy men of God. We don't buy. Unapotea baba. Unajua utachit for your possession. As a man of God. Say hallelujah. Usimpotoshe wante baba itu. Kuna rudi yetu. Huyu atakuwa ngako anasikia kwa mbili. Sema huyu mama alikuwa na uweza. Sasa kama wewe kuna pesa. Hiyo uwezo uweza. Mkama naja mtoto no umeona kitenya ini. Airo ya kwa lab. Binya with lab to gara go. Jaribu sana. Praise the name of the Lord. Acha hiyo kesi yako. Hakuna maneno. Sasa huyo kwa uwezo. Lakini hapa sasa ni Bwana na uwezo. Anaona kama kaikana. So ana woman never God. Atauri Mungu tulia. Atora Mungu ni ndio sababu chama. Amen. Ndio ikabia kwa sababu watu kama tunapata challenge kwa sababu tunaendelea challenges with touch. You will challenges with pastor. Kana ndarere saida yo mkara. Huyu you let that, yeah, lakini knows, she knows this are man of God. Now challenges. No, I told you this one is a man of God. Praise the name of the Lord. Kama sisi ndio tunaanza kupinga Mungu. Kwa sababu na Mungu alikuwa na wengine hata nyamaza na wengine tunashinda. Ndio ile kwa spy ile. Na mko wapi? Wapi? Si hao hawa mtendea ni kwa kutendea. Sasa kama Mungu akufanyia, yule anafanya. Okay, acha tusome. Lakini mwanamke akapata mimba. Na mwana aliyofuata, mwaka uliofuata, wakati kama ule, kama
Akamzaa mwana kama vile Elisha alivyokuwa amemwambia. So hii kile alifanya yeye ni Mungu alileta maisha yake na prophet. Praise the name of the Lord. Na mama akapata muujiza. Sasa kuna sababu ndio unasumbuka hivi. Ndio ile ukijiongea haya mtu wa Mungu itakuchukua muda. Unaona kama hiyo kusema na hivi kila kuomba hata ukipiga mtumishi wa Mungu mmoja alafu kwa mwingine unajua shida zako hazitaisha. Your problems are not your problems. And it is too about it is too real. Kama uko utosheki kupika na kila kitu kelele au ukienda kanisa unaenda ingine unaenda ingine umithina ile not transfer wewe ndio ndio umepeleka hospitali nyingine ambayo haina tiba. Praise the Lord. Kama kuondoka hospitali na na tu ugonjwa tumbo pekee. Sasa umeenda na kansa, lakini hospitali kutoka ile na kupeleka kansa, lakini umeenda hospitali ya kupata tumbo. Sasa wewe unaenda kushughulikiwa. Sema na Erika. Praise the Lord. You need to value the place of a man for a supernatural life. Tuishi maisha ambayo ya kiungu. Lakini nimesikiza ushuhuda ya mtumishi lakini kimoja nasikia watu wanasema ya met. You are including and doing Apostle Peter. Mimi nako kwa familia ya mkutano Yesu. One of the things that receive is a man of God. Na nasikiza hapa. If you think with the man of God, first of all, you trust that man. If you don't trust that man, yani you cannot be helped. Kwa kama there is a way mtu wa Mungu anaweza kuombea, lakini wewe huwezi muamini au kuombewa. Si kama wewe watu wengine wanasema nikaenda na kuombea vizuri. Kwa sababu mimi watu Praise the Lord. Hauna mara moja ng'ang'ana kwa sisi. Neno ngela ndio wewe kwa sababu the you are is over. You believe it. Na mwisho. If you are well, lazima we need to agree prophetic utterance and declarations. You need to agree with prophetic utterances and declarations. Already you are there. You have said you value the place of a man of God. This servant you need to value, you need to treasure, you need to agree to accept, to believe the prophetic utterances. If I want to opens anakuambia it's over. You need to agree that. You need to say that. Wewe usikaje kama huyo mama, huyo alikuwa kwa machi. Anauliza na Kristo Yesu. Kama anataka kupokea, anasema wewe toa au. Hebu sikia Mungu, you want to place. You need to agree with the prophetic utterance. If I want out of mouth of a man of God, the is over. Agree. Accept. I agree. You agree by walking that. Unatembea, you walk healed. You walk rich. You walk delivered. Si kwa sababu yako leo uko karalo ngere ya. Kama according to the not this world. It is what it is. Praise the Lord. Sasa siku kwa sababu allow you to book the and to explain. How that you explain what I told you away. You give you Amen. You need to believe in the prophetic utterance. This one believes after hearing. And agree hata kama atapata mtoto. Alisema let be. Wakati ana so alitembelewa na malaika, the mother of Jesus. Alisema maybe according to your word. Maybe to your servants according to the word. Sema una ukwambia itakuwa servant. Alafu unaanza na maswali mingi. Anataka na vile vile. According to your servant. Kama sio hivi. Ndio reason huko. Lord, hii watu ni servants. That's it. That is the problem now. That is your mind. That is what you need to agree with the prophetic. You need to mark it and agree with it. Then, amen. For the class to take place, a prophetic utterance should silence all other voices. Should silence them. If you reach this year, you will take na kama ngweni. But what you want? Toka ino tena. Praise the Lord. You be rich. Ah, rich no way. Ndio bana tena kwenye kama kutoa. What you want to rich? And see before it ends, I'm rich as I was told. Take wa kwenye kwa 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 tena no kima. If you want rich, rich. The prophetic utterance should affect your reasoning, should affect your thinking, should affect your faith. You should take it as it is for a miracle to take place. You need to believe it. Sasa sasa alisema in the name of Jesus, don't be rich. Before wewe kusema nimesema, utajiuliza mara saba. Nina kona mwili weka na ndio na read. Before that, na ndio amen. Why amen ndio you know the moment that is amen. Because you don't agree with that. And that's the problem. You know God, unakosa uajiri because you not accept and that's not receiving miraculous. You can never walk in miracles if you don't agree with the spirits. The spirit is in his word. Amen. If you want more God has put in his heart, listen what he says. Ah, yeah. Una Mungu na boya, Mungu ya kora wa. Tena kama bibi ya ndio ya riches. Inheritance I want. Inheritance. Why? Kama unachukua utachukua kwa ile maneno nimesema. That is where inheritance is. Kama mashara, ministry. Wewe sasa Mungu bana. Sasa hiyo hiyo ni maskini. Amen. Kwanza. Mtu maskini ku umaskini na ujinga wa kiroho. Ni pale ambapo nasema you try unafikiria mtu wa hapana. If you don't do that, that is not the inheritance. Ukiambiwa soma na umalize, hii ni inheritance. Bila rambe, that is not the inheritance. Bila rambe, that is not the inheritance in the ministry. I get me. We pray. Okay, hapo kwa na nambia. Sasa ndio pray. Amen. Lakini hiyo inheritance. Tumekwenda hiyo hiyo tukaenda mara. But inheritance ni you might well. You must be submit. Au passport that is inheritance. Sio pesa siku Tumesikia kweli. Kweli tuko ya social life. Lakini social life. Special life inheritance.
Sema katika jina la Yesu, I will not lose my inheritance. I will not lose my inheritance in the ministry.
Ministry kama imewekwa hapa pia. The setup of the prophet is a family. Unajua
Set up kama family. Na family, you don't expect much.
Utete no. Utei na family. Kantu me okana nyuko nyuko.
There's an inheritance in that family. That's what God means in that family. And we like kabukaku, that maybe that's one of the inheritance. Genetic blessing of that family. Kama baraka za roho za kiungu kwa from nothing.
Amen. Na hapa pia inheritance ya hapa iko na inheritance ile huwa ni kwa neno na neno. So if you don't accept the prophetic, You don't have anything.
hivyo tu.
You don't have anything.
Oh, wale wa oh, kwa wapi si? Unajua kuna kama huduma hata kama sisi hapa. Mambo ya kwa nafasi ya Hata wewe hata sisi hapo.
oh, kwa wapi si?
Na kuna mwingine hata hujui kama mtoto wacha nikuulize swali. Hata ambaye mama shetani ni pepo na I cast it out from you in the name of Jesus. Huyu pepo shetani. Wewe mwenyewe sisi kidogo. Praise the Lord. When how it is, how do the things affect you? Sasa
Unasema
Lakini kuna toroka lakini unagesha sana. Unagesha sana.
Ingine ile ya too much. If you sleep too much,
you sleep too much. Okay, au mama the hiyo mama sleepless, you sleepless. Praise the Lord. So, the inheritance inakuwa kwa watu sana kwa Jesus. Tunamalizia. Jesus, we give you praise. Masakatala la virus. Luko shaka za tola. I connect the prophet. Hallelujah, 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 hallelujah.
Nilikuwa mimi sio kupewa shule kwa. Naongea
I see it. One day, the man of God was preaching.
Na there's a very nice.
You did what ilikuwa inaenda. I'll never forget that.
I felt one. Nilisikia mimi.
I cannot speak to anybody else. I personalized it. That is salvation. It is mine. Hallelujah. Vile nilipata nilipata natoa suri. Vile nilienda kwa vitu cha chuma. Vile wale wameenda hapa. Right ile mwezi juu. Chuma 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 chuma. Sasa nilikuwa nataka nilikuwa tumetoka same place. That is niliona kile fanya. Praise the Lord. And that is how we receive the miracle. What I'm saying is, Lord,
you need to cut that word. Chukua hiyo neno. Acha kunyamaza.
May God help you. You prosper. No sign. But blessing kutoka mawa I sasa I receive that not make him great and you become small. Even the Lord receives the spirit, the Lord receives the word that has been spoken. Amen. I am. And then Jesus was sent around, they came at him as you know, beseeching him. And said, "The Lord, my servant lieth at home, sick of the palsy, grievous tormented." And Jesus said unto him, "I will come and heal him."
And said, "Lord, I'm not worthy that thou shouldest come under my roof. I speak the word only, and my servant shall be healed. Wengine hapa, tia mtumishi wa Mungu atakwambia wewe mama Alhamisi ndio niombe. Mama wazee, wengine wanasema, yes, possibility Mungu wao ni mbaya. Anasema wala kwa Yesu anasema hapa. Ombea ale. Yesu ba, au ni hapa kuliko mimi mmoja. That's the one. And continue preaching the message. Lakini leo ndio yote ile kwa. I have to go and I want for prophets. And receive a miracle. Praise the Lord. Nobody is in my house. I speak a word, I continue. And my servant be healed. How is that? You want to sema hivyo.
Anauliza,
Kwa wapi? Oh, yeah. Okay, sasa ile kwa kwa eh, you are hivi ni wale mbona mbaya kama lakini hapa maandiko alimwambia yes, I will live a kama nani tena? I will live 1,000 people, 1,000 people, preaching them, believe them, sending them, deliver them. Alafu kuja kwangu, my servant is sick, this man lies. And that's it. They not the if it is said, if it is spoken, a miracle will take place. Hallelujah. We are valuing our word. And great the word. If you are aware, healed. If you are not, no man because they believe you speak among the healed. They give them guess glory to the Lord. We need to preach out of knowing. The thing is, I come from of God, from the of God. I agree with it. That's what will happen.
Wakati sasa mimi Jesus kwa lakini anasema no no
If you cannot believe, I said again, if you don't know what the man of God is, up to this. If you don't carry the healing, not tell you you're healed. If you don't say you are healed, then he carries and then I don't connect what the man of God is. If I say so much. What I pray so much for the man of God, I've had him say so much. What about kulikuwa na prayer man hapa? What you what? Praise the name of God. I have not was teaching so much of prayer. I want to change my life.
Praise God. That's what I did.
Nilifikia nimechukua hawa nimekutana na yake. Tulikuwa prayer marathon. Nikakisha sasa kusudi alikuwa na tulikuwa ile.
Amen.
Nikakuja sasa hapa nikakuwa na wale. Alikuwa anaongea hapa. I'm pray. And the nation was, if I pray the same room with man of God, I will have business. Hallelujah. I pray the I pray the mimi nikaenda hapa nilikuwa na ofisi.
I remember I was for my
Pia kwa ofisi.
Nikamaliza kwa wao. Kwa mwingine anachukua.
Nikakuwa
My God.
Nikakina I want that.
Amen.
I said I
Glory to God.
Nikaenda pale nikaenda hivi. That day I prayed. I did not know about it. Praise the name of the Lord. And I help you. Kutokana na sababu sana maombi. Hallelujah. Because I believe that this prophet of God. Hallelujah. May God help you. May God help you. In the name of Jesus. You know what no, they don't. Yani we see like God help you. And I need to take. Amen. So on Sunday akakuja, you na so distressed. Mimi nikamwisha sasa sema hata mimi nikwambia. Lazima kulia. Mungu atasaidia. Mungu atasaidia. So. Vile familia yake imefanyika ametoa but the name of the Lord. Mungu atakusaidia. Mungu atasaidia. Sasa kulia. Kama na kwanza sasa nikwambia. God will help you. The Lord. Na nikamwambia sasa, I help you. The best I do this time is what God will for you. And I God she I know beyond. Nikamwambia sasa ile nikamwambia Mungu atasaidia. Nikamwambia kila sababu Mungu atasaidia. Amen. Sasa nikamwambia wewe, by the end of this week you are go home. Sasa on Wednesday, Wednesday, Wednesday. She was not crying that day. Sasa nikamwambia hiyo swali kulia. Lakini hiyo siku the name of the Lord. But now what I want is I meet. But I guess the for you to see number what you must you must be part of you must be part of that that enough is enough. Hallelujah. The Lord was alikuja kuniambia mimi nimefika mwisho. Nimefanya kitu nimefanya ni aski na watu wasaidie. Nikafika mwisho nikamwambia ni sio unajua. Kama mwisho. Anajua tu alifika mwisho. Sasa alifika mwisho. Kama kwa mbele bana. You need the point you say enough is enough. I said situation. Hapo ndipo mwanaume yule alikuwa ndani. Prophet alifika. Maria Elisha. Akasema enough. Today I was out of afadhali mbona pita. Lakini niguze Yesu. Ile Yesu. Unachukua pia hapa. Alikuwa na hapa. Sio neema. He said enough. I just want to tell this guy. I had it. My Lord will kuna wakati unaweza kupoteza ufike mahali ambapo unasema enough is enough. You can do all things. You receive that. You can do you have received. Now never. Unasema I'm tired of this. I'm tired of this. I'm tired of this nation. Only thing you out. Kusema kama no, I'm out. Hapana, ni kusema enough is enough. You must reach a point ambapo unasema there is nothing left. What is left is out. Lazima you must get out of that situation. You must get out. What is the problems?
Speak me. I'm not to for me out of this. God is speak me. I'm desperate. I'm going to take any step you God is him. I may not instruct you. By the way, he will not instruct you to do what you must. He will instruct you to do what seems active. It is not convenient. Lakini na yeye kitu nayo. Lakini si kitu kama ukifika hapo sasa that you will Lord, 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 Lord. Hallelujah. Praise the Lord. I say I come out of my challenges. In the name of Jesus. I come out of my challenges. Lord, what is me? You will not come out of this challenge. What is something against them? What is now? In the Lord, it is come out. I will do all the things. I will do all that you do. I will do all the things. Praise the Lord. I believe that challenge. What are you waiting for? Hapa ni sense. Unajua what some this year. Second, but come out with it. You just you reach and come out. Follow instructions. Follow instructions. Because the nations have the instructions for God. There is a Mungu atakwambia ufanye one three. Ndio ya muujiza. Atakwambia instructions first and then you also follow. Kuna wakati na some of us we fail and instructions. Even though it is and instruction of the instruction. That's where we fail. The instruction is a bridge between where you are and the next level. In that but Mungu atakupeleka kwingine anakuambia mahali pa kukanyaga, mahali pa kukanyaga ni instruction. Mungu anataka kuwa umekuwa ukimulilia, anakusikia anakuambia one two three. Kuna hapo ndio ndio kuvuka kwenda unataka. And most of us, that's where we fail. That's where we fail. Kuna shida tunaomba, tunaambia sana sana. Instruction, instruction. Hapo ndio shida. Amen. The main issue of stagnation, and stagnation, ile unafikiri stagnation. There's one side and stagnation. Praise the Lord. Lakini ndio nafaa kuwa patient. Lakini real stagnation ambayo iko na demonic forces. Most of us fail not because of the forces so much, it's because of failing to do the instruction from God. Take command, sawa, you let and delay, but now it's what God wants you to do, and it's what will not. If kama delay imeletwa kwa maisha yako, na ndio imeletwa kwa maisha yako, you don't come out of that delay without the support. Note that and confirm it. If ever the enemy has brought some delay, kwa maisha yako, you will never come out of that delay otherwise, unless God instructs you a way out. Na ingine hakuambia ni anataka kuondea. You know that's the na hiyo sababu lakini anakuambia ni hiyo, lakini inakaa kama anakuambia nini anaenda kufanya. Wewe you wake up there and pray from PM to 4 AM. Anakuambia nini? And that instruction may be carried by us. Lord God, and that is why some of us we are crying so much, but we are blessed so much because the instruction will not it. Mungu anaongea kwa Biblia. Hata muuliza anasema kama wale nilikuwa na wana kwa akaongelesha Mungu. Akaongelesha Mungu sasa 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 alipata 8000. Ile 8000 akaongelesha Mungu zile Mungu. Hapo akaenda akanunua
Akaenda akanunua. Sasa wakati alinunua hii TV. Kwa sababu ile akaniambia kidogo. Akaniambia hii kitu sasa ikaweka kando. Wewe ndio. Sasa akaniambia nataka connect direct. Hiyo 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 hiyo. Hiyo kati. Ile ya hiyo hiyo fuse brand. Sasa nataka tukaya na direct to connect. Nikamwambia mimi office hiyo inachomeka. Nikamwambia mimi najua kama fuse inachomeka ina hapo isomeke. Kwa hiyo mimi imetoka sio fuse. Nikamwambia don't that. Tulipa kwa anything. Hadi tununue adapter. Akaniambia sawa. Siku kalala. Tukaenda tunaona. Sasa tunapenda kwa sana. Sasa akaniambia ni tuone kwa ile. Na mimi chomeka. Sawa. Akaniambia hiyo ni si ati ilikuwa ya hiyo story imeisha. Sasa naona kazi ndio akaenda hiyo kampuni. Akaniambia nunua ingine. So ile praise the Lord. Na ya kwa kuja nyumba. Anaacha kufuta mambo ya responsibility vitu zako. Akakuja bila kuuliza kuenda. Akaniambia shida yote mimi nilijiletea. Akamwambia mimi nilikuwa nasikia pesa. Na akaniambia ama itoe na sasa na following kwa bana yake. Praise the Lord. Sasa I think we have for 2 years na ni tu baba nyumba. Yeye peke yake. Yeye peke years. Praise the Lord. Because I like disobedience. My God. Mungu anataka kuonyesha mbele. Anataka bila bu. It's actually Mungu anakuambia please, please, you want to do something in life. Amen. Sasa mimi mwanzo nataka instruction. Go to people obey God. Let's have it. See mahali kutii Mungu. Tufike mahali kutii Mungu. If you want to enjoy the supernatural, let do exactly what God says. I like what the man says. The name of Jesus. Yeye anakuambia kama Biblia. Wakati walikuwa wanapandishiwa the water wine. Jesus, man of Jesus told them. Exactly exactly as he tells you to. Praise the Lord. Exactly as God tells them to do. No. She knew how is man of God. Jesus was a man of God to me. Alijua hiyo right, alijua right na instruction. Na anafanya exactly vile anawaambia mfalme. Sasa wakati wa instruction, wengine wanataka kusema, ndio mtu ya amekata hiki. Anawaambia sasa si ndio how this is like Jesus. Praise the Lord. Eh? That is not instruction. That is what you need. Glory to God.